Da, bwana, imekuwa ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wakikisubiri kutoka kwa Mzee Abduli, baba mzazi wa Diamond Platnumz, na bila shaka vitu vingi sana vinaendelea kwenye mitandao kati ya mwanamuziki Diamond Platnumz na aliyekuwa mpenzi wake Zari the Boss Lady, Mama Tifaa, Mama Nillan. Sasa bwana Mzee Abduli tuko naye hapa, baba mzazi wa Diamond Platnumz, vitu vingi sana ataweza kufunguka kuhusu Zari the Boss Lady, lakini pia kwa Tifaa, Nillan na kwa Diamond kwa ujumla atawafunguka vitu vingi sana hapa. Mzee Abduli, heshima yako.
Salama tu za kazi.
Ah, salama kabisa mzee wangu. Mzee, mbona leo kama umepoa hivi? Labda kuna hali gani mzee wangu?
Hali ya kawaida tu, haina matatizo. Kila siku binadamu mwezi ukaa katika lengo moja, siku nyingine unakuwa tofauti kidogo. Yeah.
Sema mzee, labda nitakukuta ukiwa kwenye hali ya tabasamu kwa sababu wajukuu sasa wako Bongo Tanzania.
Vitu vya kawaida, vitu vya kushukuru kwa kufika hapa salama walipotoka huko. Unamshukuru Mwenyezi Mungu, unasema alhamdulillah tuko nao pamoja tu. Ndio.
Uliwamisi sana mzee.
Tuliwamisi wote kwenye ukoo wa kifamilia kijumla kusema kweli.
Ni takriban miaka miwili sasa tangia Diamond Platnumz ambwage mpenzi wake Zari the Boss Lady. Na wewe kitu gani ambacho ulikimisi kabisa kutoka kwa Zari the Boss Lady, Mama Tifaa Nillan?
Na vitu vya kawaida tu kama vile kukaa mbali na kuwa sasa nilikuwa nafikiria watoto itakuwaje kwa baba yao, lakini imekuwa vizuri, nimekuja kumuona mapema, nimefurahi, nimeona kitu ambacho kizuri tu, lakini tatizo la aina yote. Ndio.
Kwamba Diamond alikupa taarifa kwamba wajukuu zako wanakuja kutoka South Africa kutoka Bongo.
Alikuwa sijapata taarifa, ila tu baadaye ndo nilikuja kuambiwa baada ya kufika. Ndio.
Wewe Mondi kama kakuficha hivi mzee Abduli?
Hamna mambo yao wenyewe, kwa sio kila kitu basi kifanyike wao waniambie tu mimi. Naweza tu kitu kingine kinatokea mara moja wanaambiwa tu mzee njoo kuna kitu fulani fulani. Haina haja uwe kila kitu tunakijua wewe tu kiundani zaidi, na kwa sio nzuri sana vile.
Kwa sababu angesema mzee Abduli bwana, wajukuu zako wanakuja, labda ungeandaa kazawadi kokote kale kwamba aka Katifa aka Kanilani.
Zaidi hamna zaidi ya dua. Dua ndio kila kitu, ombea Mungu yani ndio kila kitu. Wa kuombwa na awafungulie neema kheri, awape baraka, aepushe na maradhi madogo madogo, matatizo. Kikubwa dua, dua ndio kila kitu kusema kweli. Mimi nasemaga kila kitu dua, dua ndio. Yaani wa kumuomba peke yake ni Mwenyezi Mungu, hamna mwinginewe. Na hamna mtu ambaye akusujudiwa zaidi ni Mwenyezi Mungu. Hamna mwinginewe. Hicho ndio nachokiamini mimi. Ndio.
Yani picha inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady amekuja kama kumtafuta mtoto wa tatu hivi, mjukuu mwingine wa tatu wa mzee Abduli.
Na sielewi, inawezekana kama mtu kama umeelewana vizuri wakae tena kifamilia sio mbaya, kwa sababu ni mtu wake. Itakuwa swala zuri, kikubwa kiundani hiyo kifamilia siwezi kuingilia fomu nikiwa baba au baba kuingilia masuala ya mapenzi ya watoto wangu itakuwa sio swala zuri. Kama wenyewe watakuwa wako okay kama kawaida kama mwanzo, hakuna upingamizi kwa sababu wote ni watoto wetu na washaleta familia, ni kitu kimoja kizuri tu, hata kirudiana tena. Haina tatizo.
Zari the Boss Lady ni mrembo wa pekee ambaye amezima sana kwa Diamond Platnumz, na ukirudi nyuma kwa kipindi kile Zari the Boss Lady alivyoachwa na Diamond Platnumz alidondosha machozi ya huzuni sana. Hii inaonyesha kabisa kwamba Zari anampenda sana Monde. Hii mzee Abduli, labda unaweza ukaweka wazi pale watazamaji bwana, wewe ni mzee Abduli, Babu Tifaa.
Yaani ogopa sana mtu ambaye ulikuwa naye karibu afu bahati mbaya kwamba baba mimi naenda, kwanza utegemee kama atarudi au amekufa, utegemee tena kama utamuona tena. Kwa hiyo kuna vitu vya kumisi mtu. Kwa hiyo ile furaha yako na nafsi mtu inaonekana kama unalia, kumbe ni furaha tu inakuwa moja wapo. Kitu cha upendo tu cha kuonesha kwamba umetoa chozi ni kitu ambacho cha kusema kwamba kweli mwenzie amemshiba. Ni kitu ambacho ni kizuri cha furaha moja wapo. Sio kama mtu akilia yani inakuwa kama kumisiki mtu kitu. Ni kitu kile cha upendo kinatokea.
Mzee Abduli, labda ulishawahi kukaa siku moja ukachukua simu yako ukampigia simu Diamond Platnumz Simba kwamba mwanangu Diamond Platnumz, nimeona umekaa miaka miwili bila kuwaona watoto Nillan na Tifaa.
Na mara nyingi tu naweza mimi nikiwa na shida naenda tu mwenyewe, tunakaa tunaonana tu, mimi nampigia tu simu nakuja, basi tunakaa sehemu tunapiga story kama kawaida. Hiyo ni mwanangu tu, tunakaa muda wote. Hakuna kipingamizi cha kosa kumuona. Yeah.
Unamuona muda wote Simba.
Namuona tu.
Naye anajivunia kabisa kwamba da mzee wangu.
Kila mtu ajivunia na chake. Mimi mzee wake, hana mzee mwingine.
Mzee Abduli, ukiangalia angalia unaona kabisa Zari karudi kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ama Zari kaleta tu watoto kumuona baba yao.
Ndio maana nimekwambia yule akishakuwa ndugu, akishakuwa familia, hilo sielewi, lakini wale kukutana kwao sio ajabu kwa sababu washaeka familia tayari. Kwa hiyo kuonana kwao ni kitu cha kawaida, wanaweza wakapanga malengo ya kifamilia, wafanye nini, wawe vipi. Sio lazima warudane kimapenzi.
Mapenzi yale bado yapo kwa sababu ushakuwa na damu tayari. Kwa hiyo ni ndugu tayari sisi. Kuonana nao wale usishangae. Muda wote wanakutana kila wakati wote kwa sababu pale kuna kitu ambacho kipo kinafanyisha wao wakutane kila time. Na imani ni hivyo tu. Yeah.
Wana nakwambia Zarithebosslady baada ya kukutana na Diamond Platnumz, Zari amekuwa ni mtu wa furaha sana. Tofauti na Diamond Platnumz. Diamond inaonekana kwamba yani furaha yake anayoonyesha kwa watoto sio tena kwa Zarithebosslady. Hii mzee Abduli, labda unaweza ukaweka wazi watazamaji pale.
Amna, kama ingekuwa waelewane asingekuja. Vitu vya kawaida tu. Ndio maana kwamba siku zote mtu awe sawa. Labda kamkuta mwenzio wakati nyinyi anapompokea alikuwa na mambo mengi, labda uchovu kutokana na uchaguzi nini. Lakini mimi naona anaweza akakaa na kinyongo akisema mwenzangu kaja asusi. Hiyo sio rahisi. Naona akaja akampokea mwenzake kiundani, yuko naye mpaka sasa hivi. Hata yeye mwenyewe naye anayo furaha vile vile.
Zari alipofika Bongo sasa na kukutana na Diamond Platnumz, labda kitu gani ambacho Zari alikukumbuka labda kwa njia yoyote ya simu kwamba nimkumbuke mzee
Sikai kuonana nao, ila mimi kama nilivyokuambia nitakuwa karibu tu kuonana nao muda sio mrefu. Sema kuna dharura tu kidogo ilitokea hapa. Lakini na imani siku mbili hizi nitaonana naye. Yeah.
Tifaa, uliwasiliana naye ama tu Diamond aliamua kupiga simu na kwamba mzee Abduli ongea na wajukuu?
Tulienda kwenye channel za mambo ya simu tumewasiliana kizungu kidogo. Nashukuru sio mbaya. Tutaonana nao tu fresh. Damu zangu zile hazina matatizo. Kuku wako mwenyewe usimshikie manati.
Sasa
Utangoja jioni unamshika tunaenda tunaonana naye. Tutaonana nao haina matatizo, tuko nao pamoja.
wewe ni wajukuu zako.
Wajukuu zangu wale, damu yangu kabisa ndio.
Ukimuona Tifaa, ukimuona Nila, ni moyo wako unatua wapi eh?
Anatua tunajua kwamba nguvu ya mtoto wangu Mwenyezi Mungu kaleta baraka, kaleta kitunzo cha mali zake za baadaye, maana ndio watunzo wa mali zake, warisi wa mali zake. Nashukuru Mungu. Na wengine wana mali wanakosa watoto, wanatafuta watoto. Nasema Mungu anatakiwa aitwe Mungu, Mungu aache kama Mungu. Hamna lingine zaidi ya hilo. Yeah.
Kuna mtangazaji mmoja alimuuliza Tifaa kwa Kiingereza akasema, what you bring to your daddy? What you bring to your daddy?
Unajua vitu vya kawaida sisi wengine si unajua tujasoma nini. Tutaenda nao sawa, ndio maana ukalimani upo.
Inasemekana kwamba Zarithebosslady baada ya kufika bwana Hamisa Mobetto yani kama kapata mshtuko mkubwa sana na kwenye mitandao yani kama akawa anaposti picha za huzuni huzuni hivi. Hii mzee Abduli ukiwa unaiona unaichukuliaje?
Hamna vitu vya kawaida tu. Yule si mzaa ni mtu mwenzie bwana, sababu yule mbeto naye kazaa kwa nasibu na yule naye kaja amezaa kwa nasibu. Ni vitu vya kawaida. Mimi na imani kabisa hawezi kukofishana kwa sababu Mobetto amlishi nani Zari na Zari amlishi Mobetto, kila mtu na fight yake na maisha yake na familia yake. Mimi na imani hawezi wakaonana na vitu vya ajabu, vitu kama hivyo. Labda sisi Waswahili tu tunaingiza ingiza maneno tu. Lakini mimi na imani wako sawa, kila mtu na pilika zake, wanaelewana kama kawaida. Nadhani hamna shida. Watakuwa, yani mimi na imani wako wote sawa tu. Haina tatizo la aina yote tu. Ni watu tu wa kawaida, wanapendana na kila mtu ana kwake na familia yake. Hamna mtu mzee anaweza akamuonea mwenzie wivu kwa sababu kila mtu anatafuta chake na maisha yake.
Kipindi fulani Hamisa Mobetto aliweka wazi kabisa kwenye mitandao kwamba sasa hivi anamvalisha Diamond Platnumz, anamshonea masuti nini, anamdesignia mavazi mbalimbali, na sasa Zari katua Hamisa Mobetto kama amani imetoweka hivi.
Mimi na imani hamna chochote kibaya ambacho Hamisa akakisikia katika nafsi yake. Kwake itakuwa hamna kwanza hata mshtuko ambao anaweza akaupata, ni vitu vya kawaida kwake tu. Mimi na mradi tunaomba tu Mungu atujalie tuwe pamoja, tuzikane, tupendane, vitu vyote mapito haya. Wale washakuwa ndugu, Hamisa na mtoto wetu, Zari na mtoto wetu. Kama kuna uwezekano wa kukutanisha watoto wajuane, maisha yaende. Hamna kingine zaidi ya hicho.
Zari na Hamisa Mobetto vipi, wakutane ama tu kila mtu ampotezee mwenzie?
Wale ndugu tu kwa ndio hata waliokutana wote sio na familia bwana. Mimi na imani kutakuwa hamna tatizo la aina yote. Labda tu Waswahili tuzungumze zungumze. Mimi na imani akikutana pamoja pale hamna mshamba ambaye anaweza akamkasirikia mwenzie, kwa sababu wale wote wajanja, wazungu, watafutaji, wanajua maisha. Itakuwa ngumu kukasirikiana. Sasa wakasirikiane kuhusu nini? Hamna chochote.
Sema sisi Waswahili tunapenda kuongea ongea tu.
Kuzusha mambo.
Mengi
Kuyakuza.
Vitu vya kawaida.
Watu wanakuambia Zarithebosslady kama umri umeenda hivi miaka 40, siku chache zilizopita alisherehekea miaka 40 bwana, lakini Mondi ana hang kwenye miaka 30 hivi. Sasa hapa katikati hapa kama kuna gap hivi watu wanazungumza huko mitandaoni kwamba Zari na Diamond kama wameachana hivi kiumri, yani Mondi bado young, Zari kaumri kamesogea hivi. Mzee Abduli, unaweza kutuweka wazi hapa?
Vitu vya kawaida tu.
Shukrani sana Mzee Abduli. Mtazamaji, unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Nilikuwa na Mzee Abduli, baba mzazi wa mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania, Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao. Na au sio mzee?
Tuko pamoja, asante sana.
Tifaa akija hapa zawadi gani ambayo umemwandalia?
Nishakwambia dua, dua ndio kila kitu. Dua, dua, dua.
Mzee Abduli funguka bwana.
Dua, dua, dua. Tuko pamoja, asante.
Mzee Abduli na mbwembwe.
Dua, dua, dua.
Watu wanakuambia Diamond Platnumz ana mzizi, anamzibia Harmonize, Alikiba wanashindwa kutoa kwenye game. Mzee Abduli ana mzizi ama jamaa wanazingua tu mitandaoni?
Watu wanapenda kuongea tena. Asante sana, tumeongea sana hizi.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana.